Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na bado tupo katika sala za sunna, na leo tazungumza kuhusu salatu al-istikharati, sala ya istikhara, yani sala ya maombi. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika Uislamu umeweka sunna sala hii, sala istikhara, ambayo husaliwa rakaa mbili na husomwa ndani yake surati Fatiha na chochote ulichokihifadhi. Kisha mwisho tad'u Allah subhanahu wa ta'ala, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ulichonacho, shida ulionayo na maombi mbalimbali. Naam. Na istikhara, ndugu zangu Waislamu, bila shaka ni jambo ambalo la kutaka maombi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya jambo la kheri, kuwezeshwa au kuondolewa jambo la shari, jambo ovu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kana yuallimuna istikharata fi al-umur kulluha au fi al-umuri kulliha, alikuwa akitufundisha sala hii ya maombi katika mambo yote kabisa. Kama yuallimuna, kama alivyokuwa akitufundisha vile vile sura katika Qur'an. Kisha huko akisema idha hamma ahadukum, atakapokuwa na shida na tatizo mmoja wenu akapata shida au tatizo, bil amri, kwa jambo fulani, faliyarqa, besi ende akasali rakaataini, rakaa mbili, min ghairi alfaridhati, bila ya kusali sala ya fardhi, yani isiyokuwa sala ya fardhi. Thumma liyakul, kisha aseme katika dua yake atakapomaliza kusali raka hizo mbili, aseme: e Mola wangu, na kuomba wewe kwa ujuzi wako, nataka nguvu kwa nguvu zako, na kuomba ewe Mola kwa fadhila zako tukufu, hakika wewe ndio mwenye uwezo ambao mimi sina. Wewe ndio unaojua kile ambacho sikijui, wewe ndio unaojua mambo yaliyojificha. Ya Allah, ikiwa katika jambo hili, hapo jambo hilo utalitaja hapo, ikiwa katika jambo hili lina kheri mimi au lina kheri kwangu mimi na katika dini yangu na maisha yangu na mambo yangu, basi nipe wepesi na nikadirie nilipate, kisha litie baraka ndani yake, ewe Allah. Na ikiwa jambo hili unalijua litakuwa na shari kwangu mimi au katika dini yangu au maisha yangu au mwisho mambo yangu, basi niondoshee jambo hilo wangu mimi na nipe nguvu nilifanye kwa ajili ya kheri, yani nifanye ile kwa na kheri ambayo wewe utaridhia na kuridhia. Kwa hivyo hiyo ni dua unaweza ukaitumia katika lugha yote tu, si lazima iwe na lugha maalumu, kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili, Kiingereza. Muhimu Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu lugha zote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kushasoma dua hii na kushamaliza maombi, basi endelea tu na harakati zako na mambo yako. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo atakaye kukujibu wakati huo huo au siku za usoni, au tahisi wewe mwenyewe mambo yako ni mepesi na ni yamekaa sawa, au bado yanahitaji kuwa na subra Siku za usoni yataweza kuwa mepesi kwa uwezo wake Allah mtukufu. Wallahu a'lamu wa ahkam.